Lakini jua kabisa kwamba mechi hiyo ambayo uzuri itakuwa tunacheza Aprili kitu kama usikose, baada ya AFCON kuisha, ina maana kitu kama Aprili mwezi wa pili itakuwa kama ni February tarehe za katikati, tunakuja Jwaneng anakuja hapa kipindi hicho. Aseki atakuwa anakwenda kupambana na Wydad. Tutajua kitu gani kitakuwa kinaendelea kati ya Wydad na ASEC Mimosas. Lakini mimi na uhakika Aseki mechi ya leo anacheza saa 4 usiku, ndio tutajua nini hatima ya kwetu sisi, ili tutakapokwenda kule Ivory Coast shughuli tutakuwa tumeshamaliza. Maana mechi ya Jwaneng Galaxy tunamalizia hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo shughuli yetu tutakuwa sisi tumesha.
Jeuri unaitoa wapi ndugu yangu?
Naam.
Jeuri unaitoa wapi kama mechi hizo kaimaliza?
Naangalia jinsi kikosi wachezaji walivyokuja, wamekuja na mikakati, kocha amekuja na mikakati kuhakikisha kwamba hakuna mchezaji. Angalia kitu ambacho amekionyesha Inonga. Alitoka nje akaonesha amepata injury. Kocha akamfuata akamwambia, wewe ni mwanaume, umevaa logo ya Simba, kaza, cheza mpira. Alikuwa anaomba kama afanywe sabu, lakini kocha akamwambia hapana, wewe ndo first, nataka upambane mpaka tone la mwisho. Inonga amerudi ndani akamfanyia mabadiliko wachezaji kama Kennedy, akaingiza Duchu, akamuingiza Israeli ili kwenda kujilinda zaidi, kuhakikisha kile alichokipata hafu ya kwanza anaenda nacho mpaka dakika 90. Na all in all tumepata pointi 3 ambazo tulikuwa tunazihitaji usiku kucha, mchana kucha. Hatimaye leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama 3.
Simba uko unaililia, Simba ambao uko unaililia siku zote ndio hii.
Of course mimi ndo naitaka timu kama hii. Mimi ninapokuwa nalilia timu hii icheze kama hivi, na hakika ujumbe wangu umefika. Ninaposema Simba mbovu, Simba mbovu, na kila mtu alijua timu ilikuwa haichezi kwa muunganiko. Angalia sasa hivi kila mchezaji anautaka mpira. Angalia mashabiki wote wamerudisha moyo kwenye timu yetu hii. Kwa hiyo mimi ninapozungumza kitu kwamba hiki kitu mimi hakiniridhishi, ni kweli tulipigwa mechi 2-3 mfululizo, tukakata. Mashabiki wote wakakata tamaa na hii timu. Angalia jinsi gani performance ya timu inamlazimisha mshabiki kwenda uwanjani.
Performance ya timu
Inamlazimisha mshabiki mwenyewe kwenda uwanjani. Kwa sababu leo hii sijui ni nani shabiki wa nani wa Simba atakayebaki nyumbani kuto kwenda kuiangalia. Inakupa furaha timu.
Simba inapendeza.
Inapendeza. Angalia rotation aliyoifanya. Angalia rotation kocha aliyoifanya. Hakuna kocha yeyote aliyokuja hapa, Robertinho, sijui yule nani yule kuja hapa hajabadilisha kikosi kama leo. Angalia Israeli, mwangalie Hamisi, mwangalie mtoto Duchu. Toka asajiliwe ndio leo anachota, fikiri tumepewa mkopo, kumbe tumemchukua kwa pesa yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku tuendelee kuisupport timu, tuendelee kuwasupport viongozi. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba tuendelee kuja kuisupport timu kuanzia leo hii, mashabiki wenzangu.
Umeona Ayubu?
Kwanza naomba tuimbe kidogo. Ona na na, ona na na na, ona na na, ona na na. Bwana, mimi naomba mashabiki wa Simba, dhambi za Onana kwa siku ya leo tugawane moja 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 moja. Sawa eh?
Moja nimechukua.
Bwana,
Onana.
dhambi zote alizozifanya Onana leo tunagawana mashabiki wote wa Simba.
Dadangu mimi nampa Onana.
Na Onana tabia yake ya kujivika skapu ya Cristiano Ronaldo, tujue bwana alikuwa ni yeye Ronaldo mtupu. Kila anachokifanya leo bwana yule ni Onana. Alafu mwangalie naye Ayubu. Yaani yule ni Gidigea kabisa. Yaani amevaa Max ya Digea kabisa.
Ligea.
Yaani yule kama tuvalia Max bwana, yule ni Digea.
Maxi.
Save 7. Save 7. Save 7 zile. Hata Onana Manchester hawezi. Na sijui kama yule Ayubu mwakani tutakuwa naye Simba. Manchester nasikia lakini ananunulia.
Anunuliwa. Wanafurahi kile ambacho kimetokea leo, Simba kuondoka na ushindi ni kitu kizuri sana kwa upande wa Miraji leo. Ilikuwa ni kipindi kikubwa kwa upande wa Miraji. Bwana Miraji, unawaambia nini wana Simba? Wana Simba
Leo furaha mwanangu, leo furaha. Leo furaha. Leo furaha mzee wangu. Yaani kama kuongea tutaongea sana.
mtaongea sana.
Kubwa tumeshinda.
Umemuona Ayubu?
Na sio Ayubu, tumeshinda kepu, ila waambiaje?
Ayubu ambaye wanamzungumzia.
Hakuna Mkameruni asiyejua mpira.
Hakuna Mkameruni.
Hakuna Mkameruni asiyejua mpira, waambie hivyo.
Wakameruni wanajua boli.
Waambie hakuna Mkameruni asiyejua mpira.
Unamuonaje Andre Onana?
Kawaambia hakuna Mkameruni asiyejua mpira.
Onana. Watu wameona. Bwana.
Kachora nini hapa?
Onana.
Eh?
Onana.
Kipindi tunaingia uwanjani nikamwambiaje weka chama, akaniambiaje anko, leo mechi ya Onana.
Achana na hiyo blaza.
Alikwambia?
Alikwambia
Kaniambia kipindi tunaingia uwanjani akataka kuchora, mimi nikamwambia mchore Chama. Akaniambia anko, mechi leo ya Onana.
Onana.
Mtoto mdogo huyu, mtoto mdogo anaona mbali sana, kajua mechi ya Onana.
Simba imefufuka. Imefufuka.
Simba sio kusema imefufuka. Simba Benchika. Ukisema imefufuka, kwani Simba imekufa? Simba Benchika.
Wengine wamekata tamaa.
Simba Benchika.
Watu wamekata tamaa Miraji.
Bado waambie na bado.
Unaambia nini ambao haja uwanjani?
Waambie na bado.
Ambao haja uwanjani unaambia nini?
Waambie kuja mechi ijayo.
Ambao haja uwanjani. Mechi ijayo. Salamu zao unawaambia nini? Unaambia nini salamu zao?
Mechi ijayo tunampiga mtu 7.
Upande wa pili ana mechi kesho upande wa pili.
Kila la heri washinde.
Nzuri.
Kila la heri washinde.
Mechi ya kesho ya
Kila la heri washinde.
Kila la heri.
Kila mtu kila la heri washinde.
Shida zake. Bwana, wananchi wana jambo lao kesho.
Sawa. Haina shida. Sisi letu tushalimaliza.
kweli, lakini
Wanapigwa. Unawapa neno gani wananchi? Wananchi unawapa neno gani?
wajitahidi.
Kila la heri washinde.
Wajitahidi.
Unatakia ushindi, heri ya ushindi.
Washinde.
Leo burudani mpaka leo
Leo sio burudani. Leo sio burudani.
Miraji, kujua uchambuzi kidogo tu.
Oyo.
Kidogo tu.
Brother, leo tutambua nini bro?
Wape kitu. Wape kitu.
Kila mchezaji anacheza 100%.
Siri ya ushindi.
Leo sio
Ukitaka uchambuzi mfuate Benchika.
Walikuwa wanasema kwamba kujituma ilikuwa ni shida.
Kuna Mkameruni asiyejua mpira.
Kujituma, Simba alikuwa hajitumi.
Brother, hiyo kusema Simba hajitumi brother, sisi tunakubali.
kweli. Alikuwa jitumi kweli. Kweli, kweli.
Lakini Simba Benchika ni nyingine.
Hii ya leo wamejituma.
Hii Simba Benchika nyingine bro. Simba Benchika
Bwana Onana, utabiri umeenda vizuri mama.
Ndio.
Umefurahi?
ana maono ya mbali.
Blaza, si tukwambie kitu.
Umefurahi?
Ndio.
Kati ya chuma mbili.
Ishi ndogo. Ishi ndogo tu blaza. Kwa mechi ya leo, kiukweli kabisa ilikuwa viongozi na timu. Lakini jukumu linalofuata la Galaxy la kwetu sisi mashabiki, kutokana na uongozi wametuaminishia kuwa wapo wanachokihitaji. Kwa maana sasa hivi kinachofuata, mechi inayofuata, sisi jukumu letu sisi la kwa wao limeisha.
Jukumu lenu nyinyi ni nini?
Kujaza uwanja Lupaso ndo kitu kinachohitajika.
Kujaza uwanja
Lupaso, kwa maana wao walikuwa wanatuletea dharau, lakini amekaa sawa na mambo walikuwa wametuambia amekaa sawa.
Mama.
Wao walituambia kuna mambo wanaweka sawa kutokana na jinsi ya timu ilivyokuwa. Lakini kwa sasa hivi unavyozungumza Simba Sports Club, sio timu ndogo. Simba Sports Club ni taasisi na kama inavyoeleweka, lakini wao walituambia na kikao walituonyesha wanavyofanya kikao. Na meseji baadhi yetu sisi mashabiki walituletea meseji kwenye simu. Mpaka sasa hivi hata nikifungua simu hapa meseji zipo walizotuletea. Timu amesema imekaa sawa, jukumu lao kusupport, na hata ukiangalia kesho kuna mechi ya Utopolo. Lakini wameambia mtu akiwa na jezi ambao anakaa juu free. Lakini sisi wametukata 3000 kutokana na wanajua nini wanachokifanya. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Simba Sports Club ni timu kubwa na wao wamesema wameweka sana, kweli tumeona leo. Kwa jukumu linalofuata mbele kwa sasa hivi, mechi inayofuata hapa Lupaso, Galaxy.
Jwaneng Galaxy.
Of course. Ao ndo mechi ya kwetu sisi. Mechi ya leo ilikuwa viongozi na wachezaji, na wametuhakikishia walichokipata. Kwa maana kinachofuata cha kwetu sisi mashabiki.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante.
Sisi tulikuwa tunawasubiria zamu yao, umeelewa? Leo wameingia choo cha kike, tumeamua kuwaadhibu. Umeelewa? Nafasi tumepata, tumezitumia vizuri, hivyo tunazidi kusonga mbele ya.
Onana, mliambiwa mmepigwa na maneno yamekuwa mengi sana. Unazungumzaje kiwango cha Onana?
Onana yuko vizuri kwa sababu kocha tuliokuwa naye sasa hivi amebadilisha wachezaji unaona wana kasi, wanatembea vizuri, wanacheza vizuri mpira. Na Onana kama unavyomuona kabadilika. Issue ilikuwa kocha, tushaona kaingia mechi 3 4 5, umeona wachezaji walivyobadilika hivyo. Yeah.
Bado mnaamini Ayubu mmepigwa kama vile ambavyo kwa mwanzo mnaamini hivi?
Ah, ndugu yangu Ayubu hatujapigwa kaka. Si umeona zile? Kaokoa ngapi pale wewe mwandishi ndugu yangu? Umeziona wewe mwenyewe ulivyoangalia mpira. Kaokoa yuko vizuri ndugu Ayubu. Ayubu hongera sana bwana.
Mlikuwa mumtaki.
Hamna, sio tumtaki. Kulikuwa kuna wajinga fulani walikuwa wamtaki.
Waandishi wa habari ndio walikuwa
Waandishi habari unajua wakitaka viewers hivyo. Lakini Ayubu sisi tumemsajili sisi.
yaani kama visa ya Onana wamefika stadium wanasema Onana hafai.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni waandishi wa habari.
Ah.
Unasemaje?
Waandishi wa habari ndio wanaitoa Simba mchezoni. Ila Simba ipo vizuri. Robertinho ndo alikuwa anatuharibia wachezaji wetu, lakini tunaona wachezaji wanarudi katika fomu yao. Onana huyo hapo karudi, Ayubu huyo hapo amerudi. Chama leo kaonesha umuhimu wake kuwepo uwanjani ni nini. Unaona? Chama leo katuonesha umuhimu wa kuwepo uwanjani yeye ni nini. Na tumeona faida yake na Simba imepata matokeo. Ila Kocha wetu anatakiwa ajifunze. Kipindi cha pili kaja katika hali ya kudefense. Sawa, tunaongoza kwa goli mbili, lakini sio uingize mabeki watupu alafu unacheza na Waarabu wakati hawa wanabebwa na marefa miaka yote. Unaona? Kuna nyingine tunaletewa mtu mchezaji angefanya leo mistake kidogo katika 18 tungeadhibiwa kwa tuta. Kwa sababu tuliona marefa walikuwa wako upande wetu, marefa wako katika upande wa Wydad, na ndio maana tunamshauri kocha wetu hii mambo ya kudefense tukiwa tunacheza na Waarabu aachane nayo, ni bora akabie juu kuliko kukabia chini.
Baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Bwana, tupo na shabiki. Mambo vipi bro?
Safi, habari?
Mambo yako vipi?
Niko freshi.
Naona ushindi.
Ushindi mnono.
Wote hawakutegemea.
Mechi muhimu.
Kwenye mechi
Tulitegemea sisi. Tulitegemea ushindi huu.
mlitegemea ushindi.
Ushindi mzuri mnono wa kimataifa ndo kama huu. Kwenye wakati sahihi, tunapata matokeo sahihi ambayo yanazidi kutufanya tutambe, tutambe.
Mnatamba. Simba hiyo.
Na Ayubu.
Na Ayubu.
Mechi Ayubu ametuweka kwenye mchezo. Onana akaja kamaliza. Ayubu ametuweka kwenye mchezo. Onana akaja kamaliza kazi.
Onana hana baya.
Alitoa wapi? Alitoa wapi? Ayubu kaanzisha mashine kutoka kwenye mchezo. Onana amekuja amemaliza kazi. Ndio kazi ya Onana.
Anaongezea mkataba mwingine. Kuendelea kubaki Msimbazi.
Wa muda mrefu.
Muda mrefu.
Muda mrefu. Huyu ni Onana wa Benchikha. Sio Onana wa Robertinho. Ni Onana wa Benchikha.
Kwani ilikuwa na shida gani?
Baada ya ushindi tumetia safu ya ulinzi. Jeshi la ulinzi likabidi likalinde tumalize kazi.
Jeshi la ulinzi.
Likamalize kazi. Tumetia jeshi la ulinzi baada ya matokeo sahihi. Benchikha akasema sasa wote njoneni nje, tunaenda weka mabeki wote, piga hivi, tunamaliza kazi.
Benchikha naambia nini Benchikha?
Yule ndo maana analipwa hela nyingi. Analipwa kuliko kocha yote leo kufundisha nchi hii. Analipwa pesa nyingi mno. Haija kutokea nani kocha yote akalipwa pesa anayolipwa yule kocha. Ni nyingi mno. Na kazi anayoifanya
Anastahili. Anastahili. Anastahili.
anastahili. Kazi anafanya kazi moja. Akishamaliza kazi kinachofuata hatutaki gonga gonga, tunaenda kufanya ulinzi, ni mechi muhimu, tukipata point 3 sinaondoka.
Bwana ndugu yangu nikwambia shukrani sana.
Shukrani.